Yo, what's good my people? Bwana, my name ni Codex Stylish presenter wako kila siku ambaye niko hapa kukuletea ma update. Bwana, mimi ni mtu pekee ambaye inahakikisha upitwi na chochote. Kama tayari usha subscribe hapo chini, sasa tulia uendelee kupata updates za kila siku ambazo zinamwagika 24 hours. Yo, bwana, leo tumefanya kitu fulani tunaita mambo za tafiti. Bwana, leo katika mambo za tafiti tumetafiti hivi ni kwa nini kuna wasanii wengi sana hapa Bongo, kuna wasanii wa aina mbalimbali wenye uwezo tofauti tofauti, lakini tukija katika trending au tukija katika headline ni wasanii watatu tu ndio wanakuwepo midomoni mwa watu na wasanii ambao wako on top kwa sasa hivi. Tunazungumzia Harmonize, Diamond Platnumz na AliKiba. Hivi ni kwa nini hiyo issue? Bwana, leo tumekuja na mambo fulani za tafiti, vitu viwili vitatu tumevicheki hapa. Bwana, hii kitu inaonekana kama kuna ushindani fulani hivi wa kibiashara, mashabiki wa Diamond Platnumz, mashabiki wa Harmonize, mashabiki wa AliKiba. Bwana, hao ni mashabiki wasanii watatu sana wenye nguvu. Zamani ilikuwa ni Diamond Platnumz na AliKiba, ila sasa hivi baada ya Harmonize kujitenga na yeye kama mmoja na mashabiki wake fulani hivi, Konde Gang fulani hivi, ambao na wao pia wanakuwa na nguvu na wanampa nguvu Harmonize kama ilivyokuwa kwa Diamond Platnumz na kama ilivyokuwa kwa AliKiba. Bwana, katika hili hapa tumejaribu kuangalia, tumejaribu kuona hapa hivi ni kwa nini inakuwa hivi, kwa nini Diamond Platnumz, kwa nini Harmonize, kwani kuna wasanii wengi sana, kuna list ndefu sana ya wasanii. Tukizungumzia kuna wakina Jux, naam bwana, pia kuna wakina Marioo, kuna wasanii wa aina nyingi nyingi sana wanaofanya vizuri sana hapa Bongo. Bwana, hii pia ndugu mtazamaji, unaweza kushia comment yako hapo chini utuambie hivi ni kwa nini wewe unaona nini, kwa nini ipo hivi eh? Kwa nini hawa wasanii watatu tu hivi? Ushakufikiria kuhusiana na hilo swala? Bwana, mimi najua ushajiuliza sana na jibu lako tudondoshia hapo chini katika comment. Bwana, hii ni U Trend ya Umoja TV, presenter wako kila siku, nisome kama Codex tu.
Hii ndiyo Patrick Mission High School iliyoongoza masomo ya sanaa na lugha na kutoa mwanafunzi aliyeongoza kitaifa matokeo ya kidato cha sita. Ni shule pekee mkoa wa Dar es Salaam iliyotoa wasichana wawili kwenye 10 bora masomo ya sanaa na lugha kitaifa. Sasa ni miongoni mwa shule nne tu kutoka Dar es Salaam zilizoingia 20 bora kitaifa matokeo ya kidato cha sita mwaka 2019 kwa kufaulisha wanafunzi wote.
Mkoa wa Dar es Salaam shule nne tu zimeingia 20 bora. Patrick Mission ni shule mojawapo. Tanzania nzima Patrick Mission ipo sasa katika 20 bora.
Wasiliana nao kwa simu namba 0678477869.